Nakupenda hey Yesu, nakupenda, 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 nakupenda hey Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji hey Yesu, nakuhitaji, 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 nakuhitaji hey, nakuabudu, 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 nakuabudu hey Yesu, nakuinua, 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 nakuinua hey Yesu. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Tamani kuishi kama neno ulivyolisikia. Ni raha sana kukaa na Yesu. Ni furaha kubwa sana kukaa na Yesu. Kuna faida nyingi sana tunazipata tukiwa na Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asubuhi leo nimelisikia neno lako linalosema kuushinda ulimwengu. Wewe Bwana Yesu, wakati unaondoka hapa duniani ulituambia wewe umeushinda huu ulimwengu, na ukasema na sisi hatupasa kuushinda ulimwengu. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako, ninatamani Bwana Yesu na mimi niwe miongoni mwa watakaoshinda huu ulimwengu wa dhambi, huu ulimwengu uliopotea, huu ulimwengu ulioharibika. E Bwana Yesu, nina shauku, nina kiu ya kuishinda dunia na dhambi zake, lakini Yesu, tazama ndani yangu kuna dhambi inizingayo kwa upesi. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie kwa jina la Yesu. Kiu yoyote ya dhambi ndani yangu na ikataa, na ikataa. Tamaa za dunia, tamaa za kimwili nazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze, uniwezesha kuyashinda yote. Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi wangu, wewe ni kiongozi wangu. Naomba Roho Mtakatifu uniongoze katika njia za Bwana kwa jina la Yesu. Nifundishe kuisikia sauti yako, nifundishe kuyaelewa maagizo yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, asubuhi ya leo ninakukataa, njia zako ninazikataa kwa jina la Yesu. Mimi ni mali ya Yesu na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wangu. Ninakataa leo kuongozwa na roho za dunia kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyekamata fahamu zangu na kuapisha, achia kwa jina la Yesu. Uliyekamata akili zangu, achia kwa jina la Yesu. Uliyekamata moyo wangu, achia kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie, uniwezeshe, nikutumikie wewe peke yako kwa jina la Yesu. Maana umesema tusiwapende miungu wengine ila wewe pe, ila wewe tu. E Bwana Yesu, niwezeshe asubuhi ya leo, nipe neema yako ya kusimama imara bila kurudi nyuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana Yesu, nisifananishwe na wana wa Israeli, nisifananishwe na mke wa Lutu aliyegeuka nyuma akawa jiwe la chumvi. E Bwana Yesu, nisaidie niendelee mbele, Nisonge mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa dakika chache nenda mbele za Bwana, omba neema ya Mungu ikusaidie kusimama, ikusaidie kusimama imara, ikusaidie kusonga mbele, ikusaidie kuinuka kiroho, ikusaidie kuinuka kiimani. Kataa roho ya kurudi nyuma, kataa mawazo ya kurudi nyuma, kataa kugeuka nyuma, kataa kwa jina la Yesu. Omba neema ya Mungu. Yesu ameleta neno hili kwa kusudi, anataka kusaidia. Mweleze Yesu juu ya dunia. Yamkini umeshindwa kabisa na dhambi, dhambi inakutesa, dhambi inakuendesha. Yesu yuko mahali hapa, hapa anakukusaidia. Mwambie Yesu akusaidie katika jambo lolote ambalo ni sababu ya wewe kurudi nyuma, ambalo ni sababu ya wewe kumwacha Mungu. Mwambie Yesu alipishie mbali, alipishie mbali, alipishie mbali. Mhitaji Yesu sasa. Mwambie Yesu akuwezesha, mwambie Yesu akusaidie. Yeye amesema sisi bila yeye, sisi bila wewe, sisi bila yeye hatuwezi neno lolote. Mwambie Yesu akusaidie. Yeye alishinda dhambi, aliushinda ulimwengu, aliishi kama sisi tunavyoishi, lakini alikuwa mshindi. Mwambie akusaidie, mwambie akuwezesha, akupe maarifa, akupe miongozo, akuongoze kila siku kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba neema yako kwa kanisa lako la kizazi hiki Bwana. Tazama nimepoteza neema yako ya kuongozwa na wewe, ya kuongozwa na Roho wako. Tunatamani Bwana turudi katika njia, tutembee kama kanisa la Matendo ya Mitume walivyokuabudu, walivyokutumikia, walivyoenenda, walienenda kwa imani, walienenda katika ushindi mpaka mataifa wakawashuhudia ya kwamba wale ni wanafunzi wako, ya kwamba wale ni Wakristo. Bwana.